Awe na mapenzi moto moto ambayo hata yanaweza nipagawisha mimi nikampenda zaidi na zaidi na zaidi.
Mimi naangalia pesa.
Obvious nataka watoto wazuri, so elewa kaka.
A man who has a vision.
Mambo vipi? Mimi naitwa Mona, hii ni FocusBar TV na leo nilikuwa sehemu ambao nimekutana na kundi la vijana wa kisichana na wavulana, na katika kundi hile mimi nilitaka tu kujua swali moja. Je, ni vigezo vipi ambavyo wasichana wanaangalia kwa mvulana ambaye wanataka waingie naye kwa ndoa, na pia vile vile ni vigezo gani ambavyo wanaangalia wavulana kwa msichana ambaye wanapenda waingie naye kwa ndoa? Mambo vipi?
Poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Mimi mzima. Faith.
Faith. Faith, ni vigezo gani ambavyo unaangalia kwa mvulana ambaye unataka mwanze wote maisha?
First, hardworking, God fearing. Mtu faithful. Mtu mwenye anaweza ni respect.
Kwa hiyo kigezo ni umesema
Mtu God fearing, mtu hardworking.
God fearing, respect, hardworking and caring. Okay, asante.
Kwa majina ni Trufena.
Trufena. Trufena, ni vitu gani ambavyo wewe unaangalia kwa mvulana ambaye unataka mwanze naye maisha?
Kitu cha kwanza ni awe mcha Mungu, tuwe tuna mcha Mungu pamoja, tunaweza kujishirikisha katika maombi pamoja. Kitu cha pili ni mtu huyo awe caring, awe ananijali na mimi pia naweza kumjali. Kitu cha tatu, mtu huyo awe mkweli, awe anaweza niambia ukweli wakati wowote, hivyo ndo tunaweza ishi vizuri. Alafu kitu cha mwisho ni mtu huyo awe na bidii, kwa sababu bila bidii hatuwezi ishi.
Kwa hiyo ni bidii, mcha Mungu, mkweli.
Awe mcha Mungu, mkweli, na anijali.
Vizuri.
Naitwa Joshua Bernard Munyali.
Kwa Joshua Bernard Nyala. Okay. Ni vigezo gani ambavyo wewe unaangalia kwa msichana ambaye ungependa kuwa naye kwa ndoa?
Oh, vigezo ambao napenda kwa msichana mbona wa ndoa.
Yeah.
Napenda yani mtu mwaminifu ambaye anisikiza, ambaye yani hana mambo mengi.
Mambo mengi azin?
Mambo mengi si wajua kupati, kwenda na mabeshte nini.
Kwa hiyo kupati kwenda na mabeshte, si labda anatoka kujifurahisha na kurudi. Mbona iwe ni kitu ambacho wewe
Tuweza toka mi na yeye. Kama ni kutoka mi na yeye, yani mi ndo nafaa niwe rafiki yake.
Poa.
mzima? Unaitwa na Irene.
Irene.
Irene, wewe ni vigezo gani ambavyo wewe unaangalia kwa mvulana ambaye ungependa uingie naye kwa ndoa?
First of all, naangalia a God-fearing man and a man who has a vision. Yaani kuna mwingine tu ukimwangalia unajua hata kama hana kitu lakini huyu ako focus, ako na vision.
Kwa na vision ni kwa vipi?
Okay, on a vision ni kama mtu ako na plans za future, anataka mfanye hivi, yani vile mtaendelea, ako na business idea. Wajua kuna wengine hawana hata hawafikiri, akishapata hiyo ya leo afikiri on future hivyo.
Lilian naitwa.
Lilian. Lilian, ni vigezo gani ambavyo unaangalia kwa mvulana ambaye unataka mwanzo wote maisha?
Anafaa kuwa mcha Mungu. Mwenye bidii, hardworking, mwenye ana care, caring. Anafaa kuwa loyal. Anafaa kuwa honest pia.
Honest kwamba hawa wanaongea ukweli
Ukweli kila wakati.
kila wakati. Hakuna ule uongo, si kuna uongo ambao wao wakati mwingine unasaidia.
Hakuna cha uongo.
Okay. Okay, vizuri, asante. Nusra, ni vigezo gani ambavyo wewe unaangalia kwa msichana ambaye unataka umuoe?
Ah, msichana.
Yeah.
Kwanza msichana aliye na tabia njema. Cha pili, obvious nataka watoto wazuri, so elewa kaka.
Nzuri.
Mtoto mzuri, mtoto mrembo, alafu asiwe mrefu sana, ameni kidogo, yani mfupi hivi.
Mrembo.
Shapata. Alafu akuwe ana kitu anachofanya pia, asikuwe hivi hivi yaka kwa nyumba kama Mfanyikazi, tukitoka kazini tutatoka naye kwenda kutafuta.
Kwa hiyo tuseme nataka mtu ambaye anafanya kazi, mrembo, si mrefu sana, mfupi,
Mrembo, si mrefu Alafu awe na kama Mluya hivi.
kama
Mluya hivi yani.
Mluya. Wewe mpaka kabila pia.
Mimi paka kabila Mluya bro. Mluya ni damu ya Mluya kwa ndani yangu.
Okay. Uko vizuri bwana. Sawa, shukrani.
Shukran kaka.
Sawa. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Nita Miriam Wafula.
Miriam. Okay, Miriam Wafula. Ni vigezo gani ambavyo unaangalia kwa mvulana ambaye unataka uingie naye kwa ndoa?
Nikwambie mvulana mwenye nataka kufunga
Vigezo ambavyo unaangalia kwa ule mvulana ambaye unataka uingie naye yani kwa ndoa na muishi pamoja.
Mwenye anaweza ni respect, God fearing na mwenye ananikubali venye niko. Yeah.
Ukubali venye uko. Uko vipi kwani?
Mimi nasumbua.
Kwa hiyo wewe ni msumbufu.
Mimi ni msumbufu lakini si sana. Yeah.
Kwa unataka mwenye atakuelewa, akukubali vile ulivyo.
God fearing and mwenye anani respect.
Okay. Sawa sawa, shukrani.
Thank you.
Sawa. Mambo vipi?
Poa.
Safi, unaitwa nani?
Milka.
Milka. Okay. Sasa Milka, leo nilikuwa na swali moja ambalo nilikuwa naomba nikuulize.
Ehe.
Ni vigezo gani ambavyo unaangalia kwa mvulana ambaye unataka uingie naye kwa ndoa?
Kwanza kabisa mambo ni mengi, mtu anaweza angalia, watu ni tofauti. Kama mimi naweza sema kijana tu mzuri.
Mzuri.
Kijana tu mzuri, mcha Mungu. Pesa pia, pesa muhimu unajua, kwa sababu katika ndoa huwa kuna mambo mengi ya kufanya. Mafao kama waanza familia, ina maana kwamba mtaenda mtapata watoto, vitu kama hizo, kuna mambo mafao mfanye kifamilia, kwa hivyo pesa ni lazima. Na pia hata kama hakuna pesa basi mwenye bidii.
Kwa hiyo moja, mwenye bidii.
Bidii aletwa na, yani pesa aletwa na bidii. Kwa hivyo kama mwanaume ama kijana atakuwa na bidii zaidi katika utafutaji wa pesa, ina maana kwamba ako tayari kuoa. Mimi naangalia pesa na awe mcha Mungu.
Pesa, mcha Mungu, mzuri.
Nafikiri Mzuri.
Mimi ni Denzeli aka Ivani aka ukipenda The Daring, yani majina mengi sana, tunajua majina mapya.
Safi sana. Sasa Denzel, ni vitu gani ambavyo unaangalia kwa msichana ambaye unataka uingie naye kwa ndoa?
Aha. Kuna vitu kadha wa kadha ningependa yule kichuna ambaye natulia naye ama naenda naye awe yuko navyo.
Kwa kwanza
Kwanza tunaangalia lazima awe na sura nzuri bro. Unajua cheki, tusidanganyane.
sura.
Sura ikiwa nzuri watoto fresh, lakini tabia tuweza rekebishana unajua kidogo, lakini sura ina uzito wake usisahau.
Kwa hiyo mauzo. Lakini kwanza mauzo sura.
Mauzo mpango mzima sana, mauzo sana unajua. Hapa hivi sasa hivi unajua mtu kwenda mahali muonekano na mtazamo wake tayari wa
Ambayo ikishika njia hivi kidogo watu wakiona balaa.
At least nikitokea naye najua kitu kikali, tumekuja nimeingia kitu kikali.
Alafu cha pili,
Cha pili mimi napenda mtu ambaye ana respect. Na mimi ni mtu napenda heshima sana. Sipendi kukosea mtu heshima na mimi pia sipendi kukosea heshima. Tukae tuheshimiane, una kitu na jambo nitakwambia communicate. So unajua mimi ndio the head, alafu inakuwa tunaongea tuna communicate tu, hakuna mkubwa hakuna mdogo hapa, sote sawa. Unaelewa?
cha tatu.
Cha tatu kitu mimi napenda ni demu awe na mapenzi. Ajue kitu ambayo yafanya bana. Ajue tunapendana, tuko kwenye mahusiano, sio kwenye umekaa kaa tu hapo una nani. Kuwa kwenye mapenzi, unaelewa? Sasa hivi ndio vitu tatu mimi naangalia sana kwenye mtoto mkali.
Kwa hiyo mahaba, sura, respect.
Sura tunaangalia ina uzito. Respect na mbata na discipline pale. Alafu mtoto ambaye ana vinanio nani weza rusha fragrance kidogo tukanusia sasa unajua tena appetizer.
Vionjo vionjo.
Bwana petit.
Safi sana. Safi, shukrani.
Naitwa Tina Shalau.
Tina Shalavu. Sasa Tina Shalavu, ni vigezo gani ambavyo unaangalia kwa mvulana ambaye ungependa kuwa naye kwa ndoa?
Tuna kitu cha kwanza kwa God fearing.
Hiyo ndo kitu ya kwanza naangalia, alafu awe na respect. Aniheshimu na mimi nimheshimu, ndo tuendelee pamoja vizuri.
Aha, kingine?
Awe na mahaba, mapenzi, yani awe na mapenzi ambayo yatanifurahisha kabisa, anitunze, aniangalie vizuri na tuendelee vizuri na mahusiano.
Mahaba, God fearing, cha tatu Respect.
Respect.
Mahaba, mahaba. Mahaba hiyo ni kusema
Yani awe na mapenzi, mapenzi moto moto ambayo hata yanaweza nipagawisha mimi nikampenda zaidi na zaidi na zaidi.
Asante.
Naitwa Steve.
Steve. Okay, sasa Steve, ni kitu gani ambacho waga unaangalia kwa msichana ambao unataka uingie naye kwa ndoa?
Hey, mwanangu, hilo swali ni gumu, lakini mimi naangalia tabia na pia urembo, urembo wa mata bana.
Tabia, urembo. Cha tatu?
Tabia ambatana na urembo. Huo ndio ukweli.
Alafu kingine?
Kingine tu awe ni mtulivu, mwenye heshima, yasikiza, vitu kama hizo. Mimi fresh.
Asante.
Au sio? Shukran, shukran. Pamoja.